Leo inaweza ikawa ni siku ambayo Fayvanny ametoa majibu mengi sana kwa wale wambea ambao walikuwa wanafuatilia kwa nini kama inasemekana kwamba wewe umeachana na Rayvanny lakini bado unaendelea kutumia jina la Fayvanny. Kwa nini? Wewe unaitwa Fahyma bana, endelea kutumia jina lako. Sasa yeye hakuwahi kujibu kuhusiana na hilo swala, ila leo ametoa jibu ni kwa nini hajabadilisha jina lake ambalo analitumia Instagram. Unafikiri ni kwa nini? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Acha tumzungumzie Fayvanny kwa kile ambacho yeye amekitolea ufafanuzi, lakini mimi niko na Tecno Mobile Tanzania hapa, lakini pia niko na Lifeline Technology kwa ajili ya kukusogezea story hii hapa ya Fahyma na story zote ambazo zina trend kwa upande wa burudani. Mimi naitwa Sarafina Jerry, make sure unanicheck Instagram kama Sarafina Jerry Official. Ila saa hii acha tuizungumzie sababu ambayo ameitoa Fahyma. Kwa nini ameacha jina ambalo alikuwa analitumia Fayvanny na sio kurudi kwenye jina lake la zamani Fahyma kama ambavyo alikuwa anatumia mara ya kwanza, kwa sababu tu inasemekana kwamba ameachana na baba wa mtoto wake. Karibu sana. Sasa bana, kama unavyojua Fahyma ni mtu ambaye anatumia sana mtandao wa Instagram na amekuwa active sana kupitia Instagram account yake ambayo inafahamika kama Fayvanny. Mara ya kwanza kabisa kabla hajawa na uhusiano na Rayvanny wala kuwa na mtoto na Rayvanny, alikuwa anatumia jina lake mwenyewe kupitia Instagram account yake. Alikuwa anaitwa Fahyma, lakini mara baada ya kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Rayvanny akaamua kubadilisha na jina lake kabisa, akajiita Fayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hapo katikati kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yalitokea, zikaja kuvuja video ambazo sio kuvuja actually, Rayvanny alikuja kuposti mwenyewe video ambayo ilimuonyesha yuko na Paula. Watu wakamwattack sana Fahyma kwamba oya, huku hauna chako, sasa hivi tumehamia upande wa pili, na vitu vikawa vingi sana hivyo vitu. Wakawa wanamzungumzia sana Fahyma kwamba kwa nini anaendelea kutumia jina la Fayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati Rayvanny anaonekana kabisa amesha move on kwenye maisha ambayo alikuwa anayaishi mara ya kwanza na ameenda sehemu nyingine, au unaweza nikasema ame step out kwenye maisha ya Fahyma. Na kama utakumbuka vizuri kwenye video ambayo, I mean kwenye wimbo ambao video yake ilitoka jana, wimbo wa Rayvanny Lala ambao amemshirikisha Jux kule ndani na unapatikana kwenye album ya Rayvanny Sound from Africa, ametaja kabisa kwamba Fahyma wa nini ni shablock huko, yani hataki mahusiano tena na Fahyma. Though inaweza ikawa ni kumtaja tu kwenye wimbo, lakini anaweza akawa alienda sawa na maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa mtaani. Sasa maneno na hayo maneno yalianza kuzungumzwa kabla hata Rayvanny hajapost video akiwa na Paula, lakini pia wimbo ulitoka kabla hata ya lile tukio ambalo lilikuwa limesambaa sana mtandaoni. So inaonekana kabisa kwamba hawa wawili walikuwa hawana maelewano kabla ya hata hiyo clip kusambaa na nini. Sasa Fahyma inaonekana kama alionekana kama kumganda Rayvanny. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwa nini Fahyma anaendelea kutumia jina la Fayvanny na iko wazi kabisa ili jina lilikuja baada ya kuwa na Rayvanny. Sasa kwa nini usiache kutumia hilo jina? Mbona unakuwa kama kupe? Leo sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anatumia kama Fayvanny, hiyo hiyo ambayo watu wengi wanamshangaa kwa nini anaendelea kutumia. Basi yeye aliposti picha na kuna shabiki yake mmoja hivi anafahamika kama Nazmik 3431. Yeye aliweka maoni yake pale na akasema kwamba mimi nakupenda sana kwa sababu wewe ni mzuri sana, lakini nisaidie kitu kimoja, ondoa hilo jina la Vani kwenye jina lako. Akaweka emoji fulani kama anachukizwa na hilo jina. Sasa Fayvanny yeye pia ameona kabisa huyu ni shabiki yake mzuri kabisa na amemjibu very cool, akamwambia sawa my dear, ila akaunti yangu ipo verified, siwezi kubadilisha jina, ni process ndefu, pia inaweza kupelekea akaunti yangu kufungwa. Akaweka emoji ya kushukuru. Kwa hiyo kama wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamuattack Fayvanny, kwa nini anaendelea kutumia jina la Fayvanny, na mambo yakawa mengi sana huko, though yeye hakuwahi kujibu before, lakini leo amemwona shabiki yake ambaye ni mstaarab na akaamua mjibu kwamba akaunti yake ni verified. Kwa hivyo ni process ndefu sana kwenda kulibadilisha jina, lakini pia katika hiyo process inaweza ikapelekea akaunti yake kufungwa. So ameona wale followers ambao wanampa kula 200 300 wasiwapoteze kwa kubadilisha tu jina. Jina ataendelea kutumia. Sasa sijajua kama Rayvanny akija kidete na yeye kwamba sitaki utumie jina langu itakuwaje, lakini pia hakuna uthibitisho wa moja kwa moja kwamba wawili hawa wameachana, ila ndio hivyo, rumor has it kwamba wawili hawa wameachana, kilichobaki ni kulea mtoto wao. Na kama utakumbuka Rayvanny mara baada ya mambo mawili matatu kutokea na kukawa na hayo maneno kwamba Wameachana na mama wa mtoto wake, alikuja kupost video akiwa na mtoto wake, akiwa na spend time na Jiran, akasema kabisa that is duty, unajua zile. So Rayvanny na Fahyvanny wamekuwa na mahusiano ambayo ni complicated. Hakuna maneno ya moja kwa moja kwamba wameachana, yani maneno ya moja kwa moja kutoka kwa Rayvanny mwenyewe au maneno ya moja kwa moja kutoka kwa Fahyvanny. Isipokuwa Fahyvanny naye amekuwa akiposti vitu like ame move on, ana mahusiano mengine, lakini haweki wazi kama anasema kwamba ameachana na Rayvanny. Mambo yamekuwa ni mengi sana, ila watu wa Instagram wao lao lilikuwa ni moja tu kwamba once umeachana na Rayvanny na maneno yanaendelea hivi, basi tunachokuomba si tunakutambua kama FAYMAH. So rudisha jina lako la FAYMAH au wherever utavoamua kulilembesha rembesha huko, lakini mambo ya Fahyvanny hatutaki kwa sababu Rayvanny hayuko na wewe, na ile clip ambayo ilikuja kusambaa yuko na Paula, basi ndio ilichochea mambo mengi sana, kwa sababu watu walikuwa wanaona kama Rayvanny ana mahusiano na Paula. Sasa wewe una haja gani ya kuendelea kutumia jina la Fahyvanny wakati yule ambaye unasema ni mume wako au baba wa mtoto wako yeye amesha move on na mtu mwingine au yeye ana mambo yake mengine, so watumia jina jingine. Kuna watu wengine walienda extra miles kwenye hii issue ya Rayvanny na Fahyvanny, wakahusisha na kile ambacho Fahyvanny aliwahi kukiposti hapo nyuma kidogo kwamba yule Alia yule wa Wasafi amlipe pesa zake kwa sababu alienda kukopa nguo na vitu kama hizo. Sasa watu wakawa wanajiuliza, ina maana hii ni mara ya kwanza Alia kwenda pale kwake na kukopa nguo na kurudisha kwa kuchelewa hiyo pesa yake, au ni hasira kwamba hayuko na Rayvanny ndio maana anawaattack wale wafanyakazi wa Wasafi na vitu kama hizo? Lakini all in all hakunaga maneno ya moja kwa moja kutoka kwa wawili hawa, kama nilivyokuambia kwamba Rayvanny aseme sasa hivi siko na FAYMAH kabisa, nime move on na maisha yangu, na kama maneno hayo yapo basi hayajawa rasmi, yapo maneno ya nyuma ya pazia kwamba wanaambizana na watu wake wa karibu, ila maneno official labda kasema kwenye interview fulani au kapost kupitia ukurasa wake wa Instagram, hakuna maneno hayo. Kwa hivyo hatujui, huenda ikawa ilikuwa ni kiki labda au ni mambo mengine kweli yalitokea, lakini wameyasolve sasa hivi. Hakuna jibu la moja kwa moja ambalo ninaweza nikakupatia sasa hivi, lakini kikubwa ambacho FAYMAH amekisema ni kwamba hawezi kubadilisha username yake ya Instagram kutokana na akaunti yake sasa hivi ishakuwa verified. Hivyo ni process ndefu, kuna hatua fulani za kuzifuatilia ambazo ni ndefu sana, lakini pia hatua hizo zinaweza kupelekea yeye kufungiwa akaunti yake ya Instagram. So kwa uzuri kabisa ameamua kuendelea kulitumia hilo jina, though najua matusi ambayo wanampatia, maneno ambayo yanaongelewa mtandaoni yanaweza akawa anamuumiza kwa namna moja ama nyingine, ila kwa sababu tayari ametengeneza bond na followers wake na tayari yeye ni mfanyabiashara na ana uhakika kwamba akaunti yake ya Instagram pia ina mchango mkubwa sana kwenye biashara zake, ndio maana amechagua kuendelea kutumia jina la Fahyvanny kwa sababu tayari ni brand name kwa upande wake na tayari ameshawatengenezea watu imani kupitia hilo jina. So kama wewe unaona ni big deal, endelea kukaa na hate yako, lakini kwa Fahyvanny yeye ataendelea kutumia Fahyvanny kwa sababu za kibiashara, lakini pia kwa sababu ya hataki kupoteza akaunti yake ya Instagram. Wewe pia unatakiwa usimamie misimamo yako, usitake kuyumbishwa yumbishwa na maneno ya watu either wa Instagram au kwenye maisha tu ya kawaida. Endelea kusimamia msimamo wako alafu ishi maisha yako. Bana, hiyo ilikuwa ni E-Trending ya Rick Media. Mimi ni Sarafina Jerry. Usisahau Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunafahamika kama Rick Media TZ. Hapa YouTube as always tunafahamika kama Rick Media, lakini pia usisahau kusubscribe, na ukisubscribe usisahau kubonyeza alama ya kengele. God bless you. Bye bye.